الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله، لا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذريات سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا.
Haya, sasa tutapokea maelezo ya tukio hili. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti ndio ataeleza maudhui mazima ya jambo hili.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu Bwana Rashaad, ndugu Waislamu kwa ujumla, takbira ni jambo kubwa, limenifanya kidogo moyo na kwenda mbio katika maelezo haya, lakini inshallah namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aunyoshe ulimi huu katika kutamka yale ambayo yanatafsiri uhalisia wa action hii ambayo imefanywa. Ndugu Waislamu, baada ya iltirab wa istidam wa ikhtilafat wa munawashatin basita kati ya viongozi wa Rashaad Islamic Group na mmiliki wa kiwanja kilicho pembeni mwa msikiti wa Rashaad, leo kitendawili hiki cha muda mrefu kimetenguliwa.
Takbir! Sallu ala nabi.
Ndugu Waislamu, kulikuwa na hikaya ndefu na filamu ndefu, tuisikiliza vipande kwa vipande, tuwapata vipande vyenye ladha na machungu. Hatimaye leo hikaya na filamu hii imekuwa tamama. Kwa hiyo basi, kwa niaba ya mwenyekiti wa taasisi hii ya Rashaad Islamic Group Alhaji Zaidi Basha Ngoma, napenda Kutamka yafuatayo. Kutokana na juhudi kubwa ya muda mrefu ya wapambanaji wa Rashaad Islamic Group iliyokuwa ikiongozwa na makomando wake Alhaji Hemed Mohamed Badrusen pamoja na makamu wake Ustadh Ramadhan Muhammad pamoja na mabwana fedha wote wa sasa na waliostaafu pamoja na mwenyekiti na kamati kuu ya Rashaad Islamic Group ikishirikiana na kamati ya Ahbabu Rashaad, yani umoja wa vijana. Leo hii tunatamka kwa niaba ya mwenyekiti kwamba uwanja ule ni mali ya Rashaad Islamic Group. Leo tarehe 22, sambamba na hadhara hii ya Marongo, ukombozi umepatikana, mikataba ile imeshafungishwana kwa mwanasheria kwa mujibu wa sheria, na kiwanja kile sasa hivi ni mali yetu. Hatufikirii kiwanja, tunafikiria ujenzi, tunafikiria na kutanuka zaidi, pengine panapouzwa papo mahala gani. Kwa hiyo tunapenda kuwajulisha kwamba action iliyofanyika inayosindikizwa na takbira, tafsiri yake ni kwamba leo sambamba na maulidi haya ya Marongo tumemiliki rasmi kiwanja tulichokuwa tukikimbilia kwa muda mrefu. Kwa ndugu zangu, bila kurefusha wakati, ni kwamba hapa tuko kwenye furaha na tafsiri na taawili ya action hiyo. Sasa hivi tutarudisha kipaza sauti hiki ipigwe kasida maalum kwa ajili ya kuweza kusherehekea jambo hili kwa ujumla wake. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, makurai wetu tuendelee.